Yesu haufananishwi
Haufananishwi Kitu kingine.
na kitu. Yesu haufananishwi,
Haufananishwi
haufananishwi.
Kitu kingine.
Yesu haufananishwi,
Haufananishwi kitu kingine.
haufananishwi, Haufananishwi
Haufananishwi Kitu kingine.
na kitu. Unafanya mambo
Fanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi
unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi
unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi
unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi
haufananishwi
Haufananishwi kitu kingine.
na Haufananishwi,
Haufananishwi kitu kingine.
haufananishwi Yesu haufananishwi,
Haufananishwi kitu kingine.
Yesu haufananishwi,
Haufananishwi kitu kingine.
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 Yesu, Haufananishwi, Yesu haufananishwi,
Kitu kingine.
Haufananishwi, haufananishwi,
Kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi kitu kingine.
haufananishwi Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa zawadi ya uzima na uhai na afya njema, na asante kwa ajili ya kibali tena kwa jioni ya leo. Umekuwa nasi na umesema nasi asubuhi, na umetupa tena kibali cha kukutana na wewe madhabahuni kwako. Tuko tayari, tunaomba ujifunue kwa Roho Mtakatifu wako, uyahudumie tena maisha yetu. Tumekuja na ajenda yetu ya kwanza, tunataka kukujua wewe Bwana, tunataka tukufahamu wewe Bwana, tunataka tuongezeke imani katika kukujua wewe. Usitufiche, jifunue tupate kujua ya kwamba wewe ndiwe kweli, njia na uzima kwenye maisha yetu, na mtu haji kwako bila kwa njia ya Kristo Yesu. Tusaidie e Bwana mwaminifu, maana imeandikwa kukujua wewe ni uzima wa milele. Lakini tunakaribia madhabahu yako tena ili kupokea ushindi kutoka katika ufunuo wa neno lako.
Neno linalotupa kushinda. Maana imeandikwa, mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa Mungu, na huyo neno alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo neno, hakuna chochote kilichofanyika pasipo huyo neno. Nasi tunajua lilipo neno lako, yasiyowezekana yanawezekana, yaliyoshindikana yanawezekana. Pasipo na njia panakuwa na njia, pasipo na faraja inarudi faraja. Aliyeanguka anaweza kusimama tena, asiyeweza unaweza kumwezesha tena. Nasi tunakusihi kwa neno lako, maana tunaijua tabia yako e Bwana, ya kwamba mtu anapopita kwenye maangamivu unalituma neno lako kama ulivyofanya kwa wana wa Israeli, wakakulilia katika shida zao, ukalituma neno lako ukawaponya na mateso yao, ukawatoa kwenye maangamivu. It is our time, it is our day. Nasi tunatazamia ajenda hiyo hiyo, nasi tuna amani na imani hiyo hiyo ya kwamba katika Kristo Yesu yote yanapatikana. Tuhudumie kwa neno lako tulioko mahali hapa na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, ya kwamba hakuna atakayetusikia katika madhabahu hii akabaki kama alivyo, maana tu vyombo katika Roho Mtakatifu ukitutumia kuyahudumia maisha ya watoto wako. Fungua masikio yetu ya ndani, sikio la mwili na sikio la roho. Fungua na macho yetu ya ndani, jicho la mwili na jicho la roho. Wakati injili inahubiriwa, tupe kuzijua siri za ufalme, kanuni za ushindi, tupe kukua na kuongezeka. E Bwana, tunasimama kinyume na ajenda za ufalme wa giza ambazo zimekwisha kumiminwa katika anga hili ili kutupinga. Sawa na neno lako, tunampinga shetani na kazi zake zote. Tunamiliki na kutawala anga la mahali hapa, ardhi ya mahali hapa, tunatiisha kila kitu chini ya nyayo za miguu yetu. Na asante kwa kuwa Bwana ni dhamira yetu ya ndani ya kwamba leo tukutane nawe pia kwa njia ya maombi. Achilia ile roho ya ibada, achilia roho ya neema na maombi, achilia wepesi wa kuomba, roho ya ukame katika kuomba, roho ya ukiwa katika kuomba haina nafasi ndani ya mioyo ya watoto wako. Ruhusu roho ya kububujika katika kusafiri umbali mrefu kwa njia ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwamba Bwana utanitumia nami mtumishi wako kwa uzuri wa utukufu wa kwako. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie makofi Bwana Yesu. Acha kupiga makofi ya kinyonge kama umekuja msibani hapa. Ongeza makofi tena. Fanya kwa Bwana, haumpigii mhubiri. Ongeza tena, ongeza tena. Makofi yako yageuke kuwa ibada, yasiwe mashangilio tu kwa mhubiri, yawe ni ibada. Ukiweza kunena kwa lugha wakati unapiga makofi, au kusema Yesu asante wakati unapiga makofi, au kumwambia Mungu neno lolote zuri wakati unapiga makofi, ongeza tena hayo makofi. Bado kwangu hayajageuka kuwa ni ibada. Ongeza tena. Yanaweza yasiwe makofi ya nguvu, lakini yakawa yametoka moyoni. Yanaweza yasiwe makofi ya nguvu sana, lakini ukawa unamaanisha kile unachokipigia makofi. Ongeza tena, one more time. Tena, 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 tena. Mpe Bwana ibada ya mashangilio, mpe Bwana ibada ya shangwe. Kama wanasiasa wanapigiwa makofi wanafurahi, Mungu wetu ni zaidi. Kama wewe ukipigiwa makofi unafurahi, Mungu wetu ni zaidi. Ongeza tena mara ya mwisho, tena, tena. Haleluya, haleluya, amen. Basi unaweza kuketi mahali pako na Bwana Yesu akubariki. Watu wa Mungu, Mungu awabariki timu ya kusifu na kuabudu. Hongereni kwa utumishi wenu mzuri. Hongereni kwa kuendelea kutuingiza kwenye ibada katika kumsifu na kumwabudu Bwana. Mungu akubariki baba mchungaji pamoja na wote ambao tumekuwa zamu kuratibisha ibada hii, na tunaendelea kuwakaribisha watu wa Mungu, wageni kwa wenyeji, katika masifu yetu ya asubuhi. Na leo ni siku yetu ya tatu. Tumeanza Evening Glory Jumapili na jana na leo, na tutaendelea pia mpaka siku ya Jumapili. Kesho hatutakuwa na Evening Glory kwa sababu tutakuwa kwa Mwalimu Mwakasege mpaka Jumapili. Kwa kuanzia kesho tutakuwa na Morning Glory peke yake hapa, na tutaendelea na mtiririko wa somo letu. Leo hatutakaa sana darasani kama ambavyo tumekuwa na maelekezo tangu jana na juzi. Leo tutakaa sana kwenye maombi. Bwana asifiwe. Ndio maana tumesimama mapema kuliko siku zote. Kwa tutakuwa na kipengele kidogo tu kwa uchache, alafu tukae. Wakati hao wanaimba kidogo tu ni tune kitu ambacho najua kingetuingiza kwenye maombi, tusingesikia hata hiki kinachotaka tusikie. Kwa hiyo at least kidogo tupokee neno, hasa kwa wale ambao hawakuwepo asubuhi, kwa sababu mtiririko wa somo letu tunaenda nao asubuhi na jioni.
Kwa hiyo at least tukumegee kile tumeendelea nacho asubuhi, nikuongezee na kitu pia wewe uliyekuwepo asubuhi, halafu kitatusaidia kukaa kwenye maombi. Somo tunaloendelea nalo watu wa Bwana lina kichwa kinachosema shauku ya kufanya mambo makubwa. Shauku ya kufanya mambo makubwa. Ndani ya mabano andika nguvu ya shauku ndani ya mtu. Somo tunaloendelea nalo, wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao na uliyeko hapa, tuna somo lenye kichwa kinachosema shauku ya kufanya mambo makubwa. Ndani ya mabano andika nguvu ya shauku ndani ya mtu. Nitaenda kwa spidi kidogo, ili walau tupate kile ninachotaka tukipate, kisha tukae pia kwenye maombi ya siku ya leo. Na sio maombezi, ni maombi ambayo ningetaka pia na wewe upate nafasi ya kuomba muda mrefu kidogo. Na umenisikia nikikuombea hapa kwamba Mungu aachilie roho ya maombi ndani yako, ili tunaposukuma gurudumu tulisukume ngaa kwa muda mrefu kidogo. Shauku ya kufanya mambo makubwa. Ndani ya mabano, nguvu ya shauku ndani ya mtu. Kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 9. Kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, maana hushibisha nafsi yenye shauku. Maana hushibisha nafsi yenye shauku, na nafsi yenye njaa huijaza mema. Siwezi kurudi hapo, nimefundisha na kufundisha kidogo, lakini nimejaribu kukuonyesha kile maandiko yanazungumza kwamba kanuni mojawapo ya utendaji kazi wa Mungu ni kukagua nafsi yenye uhitaji na kuihudumia. Na Biblia inasema maana Mungu hushibisha nafsi yenye shauku. Kwa hiyo kuna nafsi yenye shauku na nafsi isiyo na shauku. Lakini pia Biblia inasema Mungu huijaza mema nafsi yenye njaa. Kwa hiyo kuna nafsi yenye njaa na nafsi isiyo na njaa. Na nimejaribu kukusemesha kwa nini tunatofautiana kuhudumiwa tunapomkaribia Mungu. Tunaweza tukawa 10,000, 1,000, 100, na namna ambavyo tunatoshelezwa na Roho Mtakatifu unakuja kuiona kwenye matokeo ni tofauti. Kitu kimoja wapo kinachotutofautisha kuhudumiwa ni aina ya njaa alionayo mtu. Kitabu cha Amosi sura 8 mstari wa 11. Kitabu cha Amosi sura 8 mstari wa 11. Utaona neno la Bwana linasema hivi. Amosi 8:11. Amosi 8:11. Neno la Bwana linasema hivi katika Amosi sura ya 8 mstari wa 11 a, anasema hivi. Anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji. Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, na katika siku hizo zinazokuja mimi Mungu nitaleta njaa kwenye nchi. Na aina ya njaa nitakayoileta sio njaa ya kukosa pilau, sio njaa ya kukosa ugali, wala sio kiu ya Coca-Cola, wala sio kiu ya maji ya kunywa, lakini nitaleta njaa ya watu kulitafuta neno. Watazunguka huku na kule, hapa na kule, wakitafuta neno, na inawezekana wasilione. Na kwa sababu hiyo, ajenda niliyokaa nayo kwenye 8 ni kujaribu kukuonyesha kwamba Mungu mwenyewe huwa anaachilia njaa. It's something you have to pray for. Moja ya kitu unachotakiwa kukiomba kwenye maisha yako ni njaa isiishe ndani yako. Njaa ya kumtaka Bwana na nguvu zake, njaa ya kuomba, njaa ya kusoma neno, njaa ya kufanikiwa kwenye maisha, njaa ya kuishi maisha sawa sawa na neno la Bwana, njaa ya kufika kwenye viwango ambavyo Mungu amekuumbia. Kwa sababu there is a time ambapo nafsi yako isipokuwa na njaa, Roho Mtakatifu hashughuliki na wewe. Roho Mtakatifu anapoona njaa yako ya kutaka kuinuka kimaisha, Roho Mtakatifu anatengeneza milango ya kukusaidia kuinuka kwenye maisha, kwa kuwa Bwana hushibisha nafsi yenye shauku, na Mungu huijaza mema, goodness, prosperity, huijaza mema nafsi iliyo na njaa. Bwana asifiwe. Na nimejaribu kufundisha na siwezi kurudi huko hata kidogo ukinishawishi. Nimefundisha tafsiri ya kwanza ya njaa, amini shauku, na tafsiri ya pili ya shauku. Tafsiri ya kwanza shauku, Inayotambulikana kwa namna ya msukumo ambao Mungu anauweka ndani ya mtu kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Lakini shauku ya pili inayotambulikana kwa namna ya mwako wa moto, moto unaousikia ndani ya nafsi yako au unausikia mifupani mwako, moto unaotaka ujidhabihu, moto unaotaka ujisacrifice, moto unaotaka udhabihu muda wako. Wakati wengine wamelala, we umeamka kuomba. Wakati wengine wamelala, we unasoma masomo ya ziada. Wakati wengine wamechoka, we unasoma kitabu cha ziada. Na mnapofika kwenye field, tunagundua we una kitu kikubwa kuliko mtu mwingine, na tunafikiri kwamba labda we una masaa mengi, kumbe wote tuna masaa 24, lakini we kuna masaa uliyadhabihu. Badala ya kuona Simba na Yanga uliingia kazini, badala ya kwenda kucheza ulienda kusoma kitabu, badala ya kwenda kulala kuna namna ulikaa na Mungu. Hiyo njaa isipoumbika ndani yako utakuwa na maisha ya ukawaida. Na nilizungumza mambo matatu yanayozaliwa kwenye shauku inayofanana na mwako wa moto. Moja ni kujidhabihu, mbili ni kutoka kwenye hali ya ukawaida. Usipokuwa na moto ndani yako utaishi maisha ya ukawaida, maisha ya udumavu. Katika maandiko hatujaumbiwa kuishi maisha ya ukawaida. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua, ukiwa tumboni mwa mama yako nimekutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na ile sura ya kwanza mstari wa mwisho anamwambia nimekuweka kuwa nguzo ya chuma katikati ya watu, na ngao katikati ya watu, na mwamba katikati ya watu. Huwezi kuwa nguzo ya chuma katikati ya ukoo wenu kama na wewe ni wa kawaida kama watu wa familia ya kawaida. Hauwezi kuwa tajiri wa Kahama kama na wewe hauna siri inayokupushi ya mahusiano yako na Mungu au kile unachotegemea kikiinue. Ukitaka kuwa tofauti lazima ufanye tofauti. Bwana asifiwe. And some people wanataka kuwa tofauti halafu wanafanya kawaida. Kanuni inagoma. Bwana asifiwe. Unataka kuwa mkuu halafu unatembea na kuishi maisha ya kawaida, utakuwa wa kawaida. Moja jumlisha moja ni mbili. Hata ukipush kwenye muujiza bado kuitafuta tatu mpaka Mungu aamue kuingilia kati. Lakini kanuni za ulimwengu wa roho zinafanya kazi kwa jinsi ya roho. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunapoita miracle, muujiza, ni beyond expectation. Yaani muujiza ni kitu Mungu anakifanya kwa namna amependa na ametaka yeye. Lakini maisha yetu ni formula ya kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asubuhi tumeanza tafsiri ya tatu. Wangapi walikuwepo asubuhi? Asubuhi tuko wengi kuliko jioni. Morning Glory inatia nguvu no, na ni wachache walikuwepo asubuhi. Kwa hiyo unanilazimu kidogo tuongelee tafsiri ya tatu afu tuingie kuomba. Tafsiri ya tatu ya shauku. Shauku ni kiashiria au dalili inayotambulikana kwa sauti ya ndani au lugha ya Mungu ndani ya mtu. Shauku ni kiashiria. Shauku ni kiashiria au dalili inayotambulikana kwa sauti ya ndani au lugha ya Mungu ndani ya mtu. Shauku ni kiashiria kinachotambulikana kwa sauti ya ndani au lugha ya Mungu ndani ya mtu inayojirudia rudia kumuhimiza mtu kufanya kitu fulani. Bwana asifiwe. Kwa shauku ni kiashiria au dalili inayotambulikana kwa sauti ndani ya mtu au lugha ya Mungu ndani ya mtu inayojirudia rudia ikimuhimiza mtu kufanya jambo fulani. Kwa shauku ni msukumo, shauku ni moto, shauku ni sauti. Ukikaa kwenye hiyo series yangu, uwezo wako wa kunielewa unakuwa mkubwa, na uwezo wako wa kuomba na kutendea kazi hili jambo unakuwa mkubwa, kwa sababu kuna muda ambao ndani yako unasikia shauku, ni kwamba unasukumwa kufanya kitu kama nilivyofundisha juzi. Na kuna muda ambao ndani yako unasikia kufanya kitu sio kama msukumo, lakini ndani ya roho yako, nafsini mwako, ni kama kuna moto unawaka, kuna kitu Mungu anataka ufanye. Lakini kwenye tafsiri ya tatu hausikii mwako wa moto, hausikii msukumo, ila unasikia kuna sauti inakwambia kila wakati, wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani, you have to do something, unatakiwa kufanya kitu. Ile sauti ukilala ukiamka inajirudia, ikikatika mwezi mmoja inajirudia tena. Iliwahi kuisikia ukiwa na miaka kadhaa nyuma, ukaisikia tena, na saizi unaisikia tena. Ni msukumo unaokuhimiza kwamba unatakiwa kufanya hicho. Kumbuka wewe uliyekuja leo, tunajifunza juu ya shauku ya kimungu, sio shauku ya kibinadamu wala sio shauku ya kipepo.
Kwa ndio unaona agenda yangu inaenda very positive na very straight. Kwa hiyo hii ni sauti ya ndani ambayo umekuwa unaisikia mara kwa mara. Na watu wa asubuhi nilisema tunahitaji kwenda much deeper ndani kidogo kujifunza hii kitu iweze kumsaidia, kwa sababu wakati mwingine hii sauti unaisikia na kuielewa, lakini wakati mwingine hii sauti unaisikia na huielewi. Yaani unasikia Roho Mtakatifu anakusemesha kitu, mawazo yani kama yanakuongelesha, lakini uelewi hicho kinachoongea, na sometimes unapingana na hicho unachokisikia. Umewahi kusikia unaambiwa na Roho Mtakatifu, hama huo mji, hama huo mji, hamia Kahama au hamia Dar es Salaam, na unapingana kulingana na uhalisia. Ukiangalia kitu unachoambiwa na uhalisia ulivyo ni kama haviendani. Ukiambiwa kitu unachoambiwa na uhalisia ulionao ni kama haviendani. Ukimkuta Yeremia mbinguni muulize, alipoambiwa na Mungu wewe ni mtu mkuu, ye mwenyewe alipinga, yani kwamba labda Mungu umekosea, mimi mbona ni mtoto mdogo sana, unaniambiaje niende huko? Alafu Mungu anaambia wewe ni mtoto mdogo kwako, lakini kwangu mimi wewe sio mtoto mdogo. Ukikutana na mwamba anaitwa Gideoni mbinguni muulize, wakati malaika wa Bwana amemwambia wewe ni shujaa, Gideoni alimwambia huu shujaa unauona wewe, mimi sio shujaa, kwa sababu nyumbani kwetu ni maskini na mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Nafikiri ungemwambia firstborn ndio shujaa, nafikiri ungemtafuta mtoto wa mfalme ungemwambia ndio shujaa. Sauti ya ndani inamwambia Gideoni wewe ni mtu mkuu, na Gideoni akiangalia nature, asili na uhalisia wa kinachomzunguka, anaona kile anachoambiwa na malaika na uhalisia ulivyo ni kama kinapingana. Anashindwa kujua katika ulimwengu wa roho operation ya Mungu kwenye maisha yetu haitakiwi au haitegemei na uhalisia. Mungu haendeshi maisha yako kwa kuangalia uhalisia unasema nini. Mungu anaendesha maisha yako kutokana na kusudi la kuumbwa kwako. Mazingira yanaweza kusema ufai, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ndiye Mungu anategemea uwaokoe Wayahudi, uwafikishe mahali fulani. Mazingira yanaweza kusema wewe ni last born, kwenu ni wa mwisho, lakini mbingu zinajua tulikuumba kwa ajili ya majira kama hayo, uweze kuwasaidia watu ambao Mungu amekuweka katikati yao. Bwana asifiwe. Jana asubuhi tuliishia kipengele A, tunataka tuende kipengele B. Ngoja turudi kipengele A kidogo tukumsaidia mtu kwa spidi, alafu tuende kipengele B kwa sababu muda unanitosha. Fungua pamoja na mimi Wakorinto wa kwanza. Nitasoma ile mstari ule wa sura ya 14 mstari wa 22a. Tutaenda spidi kidogo, ni kwa faida yako wewe unayenifuatilia online ambaye ukupata neema ya kuwa pamoja na sisi Morning Glory, maana leo ndio tumeanza kwenda live vipindi vya asubuhi. Kwa hiyo nakusaidia hasa kulingana na kule tunakoenda kuomba, na ni kiu yangu tuwe na maombi yasiyopungua dakika 45 non stop. Kwa kama umekuja kushangaa shangaa watu au hujisikii kuomba leo, inabidi uhakikishe unajiconnect na madhabahu na kuhakikisha unaomba. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 22a. Nitasoma pale mwanzoni tu, kisha nitarukia kitabu cha Kutoka sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 22 anasema hivi: basi hizi lugha ni ishara. Basi hizi lugha ni ishara. Rukia kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 8. Basi hizi lugha ni ishara. Nitaka uone tu hilo neno au hayo maneno, lugha ni ishara. Alafu kwenye Kutoka sura ya 4 angalia ule mstari wa 8, kuna kitu nataka Mungu akusaidie uweze kukiona pale. Maneno mazuri ya Mungu yanasema hivi, Kutoka sura ya 4 na ule mstari wa 8. Nimeuelezea sana asubuhi pia. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema hivi, 4:8 anasema, basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kusikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mto uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Sasa ule mstari wa 8 anasema, basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Unganisha na kitabu cha Ufunuo 1:10 kwa faida yako, na lazimika kusoma mistari yote alafu niieleze kwa pamoja kwa faida ya kwako. Ufunuo 1:10, Ufunuo 1:10, Ufunuo 1:10.
Ufunuo sura kwanza na ule mstari wa 10, utaona maneno mazuri ya Mungu na vifungu hivi vitakusaidia pia kwa nafasi yako hapo baadaye. Mstari wa 9 na wa 10, neno la Bwana linasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa cha Patmo kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nalisikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo yaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smyrna, Pergamo, Thiatira, Sardi na Filadelfia na Laodikia. Alafu kitabu cha Ezekieli 3:12, 3:12, Ezekieli 3:12. Wale mlioko asubuhi hata usiandike kwa sababu nimepita hapa. Najaribu kuunganisha kitu kwa faida ya kipengele B kwa sababu hata hawataelewa kipengele B nisipopita hapa. Ezekieli sura 3 mstari wa 12, alafu utaniazima masikio yako kwa sekunde chache. Ezekieli sura 3 na ule mstari wa 12, utaona neno la Bwana linasema, ndipo Roho ikaniinua, nami nikasikia nyuma yangu sauti ya mshindo wa radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mahali pake. Nikasikia mshindo wa mabawa ya vile viumbe hai. Alafu anaendelea kueleza mambo mengi mpaka mstari wa 15, jinsi sauti ile ilivyokuwa ikijirudia. Katika Wakorinto hakuna kitu nimesahau katika nilivyosoma. Katika Wakorinto wa kwanza 14 niliyosoma, Biblia inasema basi lugha hizi ni ishara. Lugha hizi ni ishara. Na ukiunganisha na kitabu cha Kutoka nilichosoma sura 4 mstari wa 8, Biblia inasema wasiposikia wala kusadiki sauti ya ishara hizo mbili, Mungu anamwambia ajenda nyingine atakayoifanya. Sasa niunganishe hapa kwenye Kutoka ili iweze kukusaidia. Sura ya 4 kitabu cha Kutoka ni muda ambao Mungu anamwagiza Musa atoke mahali alipo aende akaonane na Farao for the first time, kwa mara ya kwanza. Na Farao anapata shida kumuelewa Mungu. Amini, Musa anapata shida kumuelewa Mungu kwa sababu Musa anaelewa moyo wa Farao jinsi ulivyo. Asubuhi nilieleza maisha ambayo Musa ameyaishi mikononi mwa Farao kwa sababu amekulia ikulu. Na kwa sababu hiyo, ili Mungu kumpa mtumishi wake ujasiri wa kuonana na Farao, ikabidi Mungu afanye miujiza akiwa na Musa, ambayo hiyo miujiza Musa ataenda kuifanya akiwa na Farao. Na kwa sababu ya muujiza wa kwanza, Mungu akamwambia Musa, chukua mkono wako uingize kifuani. Na Musa alipouingiza mkono wake kifuani ukageuka kuwa mweupe, kuwa theluji, maana yake akatoka na ukoma. Na Mungu akamwambia uchukue huo mkono urudishe tena kifuani. Akaurudisha kifuani. Mama mchungaji, mwe mnafanya hivi sasa nijue kama mnanielewa. Mnatikisa hata kichwa kidogo, msiwe serious sana, maisha yenyewe ndio haya haya mepesi tu. Haya haya, mnatikisa hata kichwa kidogo. Alafu nimewapendelea kugeuka huku wakati mko wachache. Nimeacha watu wengi huku. Kwa hiyo mtaacha kurudi huku tena. Ngoja nigeuke mara huku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Musa akaambiwa na Bwana, ingiza mkono wako kifuani, akaingiza. Ule mkono uliokuwa na ukoma ghafla ukarudi katika hali ya kawaida, umepona. Musa akaona huyu mwamba bado hajanielewa. Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akamwambia Mungu, nina fimbo hii mkononi. Mungu akamwambia itupe chini hiyo fimbo. Musa akaitupa chini. Alipoitupa chini ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Musa akasepa, akakimbia. Mungu akamwambia usikimbie, usikimbie, nenda kashike mkia wa huyo nyoka. Musa aliposhika mkia wa yule nyoka, yule nyoka akabadilika kuwa fimbo, ikarudi kuwa fimbo ile ya kawaida. Ndipo mstari wa 8 Mungu anamwambia sasa nenda kwa Farao, utafanya miujiza hii, na Farao na watu wake wasiposikiliza sauti ya ishara ya kwanza. Maana yake wakati anafanya muujiza wa kwanza ni ishara, na ndani ya ile ishara Mungu hana shida na muujiza, Mungu ana shida na sauti. Maana yake muujiza ukitokea, Mungu anataka wasikie kile anachotaka kusema kwa njia ya muujiza. Muujiza wowote unapotokea kwenye maisha yako, ujue ni sauti ya Mungu inazungumza kwenye maisha yako. Mungu hana shida na muujiza. Mungu anafanya miujiza ili sisi wenye imani haba tuweze kumuelewa kwa wepesi. Lakini kama unamuelewa Mungu, hawezi kuhangaika na miujiza kwenye maisha Yako, kwa sababu maisha yako kila siku ni muujiza, wokovu ni muujiza, uhai ni muujiza, kushinda ni maisha. Muujiza tuliofanyiwa ni Mungu kumtoa mwana wake wa pekee akamuua msalabani kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya uchumi wetu. Na Mungu alichokifanya msalabani ni ili tuweze kusikia sauti yake kwamba anaupenda ulimwengu. Kwa muujiza wowote unaotendeka ndani yake kuna sauti, na ile sauti Mungu anataka uielewe. Ndio maana Yesu aliwaambia wale wanafunzi, mimi najua hamjanifuata mimi, nyie mmefuata mikate, nyie mna shida na mikate, na mimi sijaja kuleta mikate kwenu, najaribu kuachilia mikate iwe mingi, labda muweze kumuelewa Mungu kwa urahisi. Alafu anamwambia Musa, wasipoelewa sauti ya ishara ya kwanza, basi wataelewa sauti ya ishara ya pili, ambayo fimbo itageuka kuwa nyoka. Wasipoelewa na hiyo, mstari wa 9, Mungu anampa kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo unaposikia shauku ndani yako, ni ishara ambayo unaweza kuitambua kwa namna ya sauti. Kuna namna nyingi Mungu anazungumza na wewe. Wakati mwingine unaelewa, wakati mwingine hauelewi, wakati mwingine unapinga kile unachokisikia, lakini pamoja na kwamba umekipinga muda mrefu, bado Mungu anakusemesha hicho kitu, kinajirudia na kujirudia. Wewe ni muimba kwaya, hata kama ukikataa, hiyo sauti itajirudia tena. Hata ukitoa sababu, hiyo sauti itajirudia tena. Na tunarudi kule kule, Mungu anazungumza mara moja, naam, hata mara mbili mtu asipojali, mpaka uelewe kile anachokusemesha. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo A nilikwambia naenda B. Kila shauku au msukumo unaosikia ndani yako ni himizo la kutafuta kusikia Mungu anasema nini juu ya hilo jambo. Narudia tena, kila shauku au msukumo unaosikia kwa njia ya sauti ni himizo ambalo Mungu anakuhimiza kurudi madhabahuni kutafuta kuelewa hiyo sauti inataka ufanye nini. Kwa unaanza kuona tofauti ya msukumo wa kwanza kama shauku na tofauti ya moto kama shauku, na sasa unakuja kwenye sauti kama shauku. Kwa nini Mungu hiki kitu kinajirudia rudia? Kwa nini hiki kitu ninakisikia kila mara? Asubuhi niliwaambia wakati mwingine unaota ndoto na ndani ya ile ndoto ina ujumbe ule ule, ina sauti ile ile. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwenye 33:14 kitabu cha Ayubu, Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili mtu asipoelewa, mtu asipojali, mtu asipotilia manani, Mungu haimsumbui kuongea. Mungu kinachomsumbua ni kuelewa na yule mtu anayeongea. Ndio maana ukiwa na kiu na Mungu anazungumza kwenye levo yako. Sio sifa kusema mimi ni mwalimu, nimefundisha vitu vigumu watu hawavielewi. Mwalimu Mungu ninayemjua mimi anataka kuzungumza lugha nyepesi ambayo utaielewa ili uweze kufanya lile. Ndio maana Mungu hata akizungumza kwa mafumbo ametupa Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kuelewa mafumbo ya Mungu, kwa sababu sifa ya Mungu sio kwamba anaongea vitu vigumu. Sifa ya Mungu ni kwamba akiongea tunamuelewa, maana kondoo wanaijua sauti ya Bwana wao na Bwana huwajua kondoo wake. Kwa hiyo kuna sauti tukiisikia tunajua hili sio pepo, huyu ni Mungu tunayemwamini. Ndio maana kwa Mungu moja ya kitu anachokiwekea manani sana ni watu waweze kuijua na kuitii sauti ya Bwana. Baraka za Mungu zimefungwa kwenye kuitii sauti ya Bwana. Huwezi kutii sauti ya Bwana kama haujaielewa, kwa sababu neno utii kwa Kiingereza ni kuobey. Neno obey limetoka kwenye neno order. Order ni agizo. Mungu hawezi kuniagiza nifanye alichoniagiza kama sijaelewa alichoniagiza. Ndio maana Mungu anataka ujifunze kusikia anaposema. Moja ya vitu vinatakiwa kuwa njaa yako ni kumwambia Bwana, kila unaposema nami nisaidie kuelewa. Mimi sifurahi tu kusikia mahubiri, nataka nikuelewe unapohubiri unasema nini na mimi. Maana Mungu anavyosema na wewe sivyo anavyosema na huyu, na Mungu anavyosema na huyu sivyo anavyosema na yule. Sauti ya Bwana inapojirudia rudia, hata kama hujaielewa, ni himizo linakwambia niulize tena. Mungu tuliye naye unaweza kumuuliza hata mara 70 na bado akakujibu. Mimi ukija mara 70 nakwambia nimechoka, kichwa chako kigumu. Na hiyo ndio tofauti ya Mungu na mwanadamu. Mara mbili, mara nane na kuhubiria kile kile mwinji. Anasema wewe uelewi, umsubirie mhubiri mwingine. Hujaelewa. Lakini Mungu Atahubiri mara hiyo, atamtuma na mwingine, atarudia hata mara 50 mpaka ifike pointi uelewe kwamba wewe hujaitwa huko, umeitwa huko. Ndio maana Mungu hanaga haraka. Time frame ya Mungu sio muda wa mwanadamu. Si tuna haraka, Mungu ana haraka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka ufanye kusudi lake, usipoteze muda kwenye vitu vingine. Ndio maana Mungu yuko tayari kuingia gharama mpaka akurudishe kwenye mstari. Na Mungu anaweza kutumia mwaka mmoja vitu ulivyopoteza miaka 50 akavirudisha ndani ya mwaka mmoja. Kwa sababu Mungu anachotaka sio uende huku na kule, anataka utembee kwenye kusudi lake, ufanye cha kwake. Kwa haimsumbui Mungu kumfuatilia Yeremia mpaka Yeremia aelewe kusudi. Haimsumbui Mungu kumfuatilia Gideoni mpaka Gideoni aelewe kusudi. Gideoni anatafuta watu wengi wa kuambatana naye, Mungu anamwambia sio hao, punguza tena. Anatafuta wengine wengi wa kuambatana nao, Mungu anamwambia sio hao, punguza tena, mpaka anapata watu 200 wachache kabisa. Alafu Mungu anamwambia hawa ndio niliokuwa nawataka, ili mkishinda hapa msiseme kwa sababu mlikuwa wengi, ila mkishinda hapa mseme ni mkono wa Bwana uliotubeba. Maana tukiangalia idadi tuliopo na ushindi tulioupata, akili za kibinadamu zinagoma kwamba kwa uchache tulionao kuwapiga watu makumi elfu ni kitu kisichowezekana. Kwa hakuna mtu atainua mabega, kila mtu atasema hosana kwa mwana kondoo, utukufu kwa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu akili zangu zisingefanya hiki, pocket money yangu isingetosha kunifikisha hapa, umri nilionao usingetosha kukusanya hawa watu. Huyu ni Bwana amefanya. Mungu anataka kutukuzwa. Kwa unapoona kuna sauti inajirudia inakwambia nenda kasome uchungaji, nenda kasome uchungaji. Sio lazima uwe na haraka ya kwenda kwenye uchungaji, lakini uwe na haraka ya kumuelewa Mungu. Unaweza ukaenda kusomea uchungaji, kumbe Mungu ametaka ukachunge ng'ombe, wewe unahisi kuchunga watu. Muelewe Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni rahisi ukisikia nenda kasome uchungaji, hii unajua kabisa okay, hamna ubaya kwa sababu ni ushuhuda mzuri. Kwani mara ngapi wangapi wamemsikia Mwalimu Mwakasege akisema alikuwa anasikia kumtumikia Mungu muda mrefu, alafu yeye alipokuwa anasikia ile sauti akawa anaelewa kwamba ameambiwa aende uchungaji. Na mara nyingi anasema, na tuko online, ni ushuhuda mzuri, anasema alienda hadi Makumira akaonyeshwa nyumba ya kukaa yeye na mke wake watakaa hapo, na akaambiwa atakuwa sponsored, na askofu akapitisha asome uchungaji. Anasema niliporudi kwa Mungu tena na tena kuomba, Mungu akasema hiyo sauti unayosikia sio ya kwenda kutumika kama mchungaji, nimekuita uwe mtumishi, lakini sio mchungaji, wewe utakuwa mwalimu. Kwa si kwamba ukiitwa kutumika lazima ushike maiki kama mimi. Mungu ana namna nyingi ya kukutumia, na kupitia wewe maisha ya watu yanabadilika. Sauti inayojirudia rudia ndani ni himizo, linataka umuelewe Mungu anasema nini. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna watu wanapiga na bamzi, halafu akibamzi anasema hivi, niliitwa au nilijiita? Mbona kama ile sauti nilielewa hivi kwamba Mungu ameniambia niende Kahama. Hapo mwamba umepiga kibodi miaka 3 hata hela ya chumvi upati. Kumbe Mungu amekuleta ni kweli, na anakuandaa na anajua mwaka wa 5 na wa 6 atafanya nini kwenye maisha yako. Lakini we ngoma ikigoma unaanza kurudi, hivi nilisikia vizuri au nikusikia vizuri? Nisikilize. Unachohitaji sio kusikia, unachohitaji ni kuelewa. Kwa sababu ukisikia ukaelewa, hata kama mambo ni magumu bado unajiambia naamini niko mahali sahihi. Hata kama vitu haviendi unasema niko mahali sahihi. Hata kama watu hawakuelewi niko mahali sahihi. Kwa sababu ukisikia usipoelewa, watu wakisema umekosea, unahama. Ndio maana leo unaimba sauti ya tatu, kesho kutwa unaamkia ya kwanza, kesho kutwa unaunga na bezi, alafu tunakuambia praise hainaga bezi. Nafikiri umejichanganya. Na kuhakikishia kama umemuelewa Mungu, wewe ni sauti ya kwanza. Hata kama si hatukuelewi leo, hata kama watu hawakuelewi, hata kama hawaitikii vizuri, lakini wewe komaa hapo hapo umeitwa. Baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, wewe mwenyewe utagundua kweli kumbe niliitwa hapa. Na watu waliokuwa hawakuelewi watakuelewa. Usitafute kueleweka na watu kwanza, tafuta kuielewa sauti na kueleweka na Mungu kwanza. Ukielewa sauti ukamuelewa na Mungu, na kuambia ndani yako kuna kitu kitajengeka ambacho hata wengine wakisema umekosea, unawaambia nyie ndio mmekosea, nina uhakika na huyu Bwana. Ulishawahi kusikia ule wimbo tunaimba, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. When a person think, mtu anapofikiri uko kwenye njia sio sawa, wewe unamwimbia wimbo, unamwambia ninamjua aliyeniokoa, sikuokoka kimagumashi, niliokoka kwa kazi ya msalaba, alikufa kwa ajili yangu. Kwa hiyo hata kama mnafikiri nimechanganyikiwa, nyie ndio mmechanganyikiwa. Ni hatari sana kuokoka halafu humjui aliyekuokoa na hauna uhakika naye. Na ni ujasiri sana hata kama wanakuambia aise, tunahisi umechanganyikiwa changanyikiwa. Mimi nakusemesha, kuna nyakati tunamtumikia Mungu na kuna vitu haviendi na Yesu yuko moyoni, na wanaotuzunguka wanahisi tumechanganyikiwa. Lakini kwa nini tunaendelea kukomaa hapo? Si tunajua hatujachanganyikiwa. Swala ni kwamba hawajatuelewa na wao wanasubiri matokeo ili watuelewe. Kwa hatuwezi kutoa jasho tuwaeleweshe. Matokeo yataongea. Yasipoongea leo yataongea kesho. Yasipoongea kesho yataongea. Kuna siku huwezi kumlazimisha mwanadamu akuelewe kwenye maneno. Mwanadamu anataka kuona ndio aelewe. Na mambo ili yatokee, wakati mwingine hayatokei siku moja. Wakati mwingine unatembea hadi magamba, lapa limechanika kweli kweli, lakini saa ya kuvaa suti ikifika ndio watakuelewa kwamba ndio yule aliyekuwa anatembea hata viatu vimeenda kushoto vyote viwili. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, ikiwa kuna sauti unaisikia ndani yako ambayo Mungu anakusemesha, Mungu akupe kuielewa hiyo sauti, na Mungu akupe kutembea kwenye hiyo sauti, kwa sababu kuna mambo hujayajua Mungu ameyaandaa kwa ajili yako, na kuna mambo hujayasikia Bwana ameyaweka kwa ajili yako. Mambo mema yako mbele yako na Bwana ameyaweka kwa ajili yako. Hata kama watu hawakuelewi, kuna siku watakuelewa. Umewahi kujiuliza kwa nini nasikia hii sauti kila baada ya muda inajirudia, kila baada ya muda najirudia? Nimejitahidi kupingana na hii sauti, lakini nahisi huyu ni Mungu. Nimejitahidi kuzugazuga umo, yani unaisikia sauti hadi unafunga hivi masikio, kumbe sauti sio ya nje, inatoka rohoni huku ndani, na bado ile sauti inajirudia tena, inajirudia tena. Rudi kwenye madhabahu, toa hata sadaka. Mwambie Mungu, mimi mafumbo yako huwa siyaelewi elewi. Hii sadaka itanisaidia tu kukulainisha, wala ufunue mbingu. Umtume hata mtu aseme na mimi kwa wepesi, umtume hata kunguru aseme tu na mimi kwa wepesi. Maana wewe unaongeaga lugha zote, ila nachojua Roho Mtakatifu atanisaidia kuelewa. Na siku utakapoelewa, ndipo siku utaanza kuona amani moyoni. Kwa sababu ukifanya kitu cha Mungu ambacho hujakielewa, wewe mwenyewe unafanya kama una bipu bipu hivi, kaamani kanakuja kanaondoka kanakuja. Lakini ukifanya kitu ambacho Mungu amekupa kufanya, hata kama wateja hawajaja siku nzima, lakini una uhakika hii biashara imezaliwa kwenye madhabahu ya Mungu. Hata kama haijauza asubuhi, itauza jioni kukompensate asubuhi. Hata kama haijaeleweka saizi, lakini there is a time na mimi nitakuja kuwavunja bei. Lazima ndani yako uwe na uhakika na Mungu. Ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza kufanya maagizo yake, baraka hizi zitakujiria. Zitakujiria uingiapo na utokapo, mjini na kijijini. Sio utazitafuta, zitakujiria. Angalia kipengele B alafu tuingie kuomba hapo. Angalia kipengele B alafu tuingie kuomba. Shauku au msukumo wa namna hii. Sauti, amini, shauku au msukumo unaosikia kwa njia ya sauti ni himizo linaloumba imani ya kufanya. Sauti, amini, shauku au msukumo unaosikia kwa njia ya sauti ni himizo linalokuhimiza, ni himizo linaloumba imani ya kufanya, ni himizo linaloumba imani ya kufanya. Shauku au msukumo unaosikia ndani yako kwa njia ya sauti inayojirudia rudia ni himizo linaloumba imani, linaumba imani ya kufanya kitu fulani ambacho unakisikia. Msema mwalimu, umetoa wapi? Nimetoa kwenye maandiko. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Dakika chache tu tunaingia kuomba. Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Utaona neno la Mungu linasema hivi. Ni mstari tunausoma kila mara, kila mara. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa wasomaji wa Biblia tunaelewa kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa mtu anayesema ana imani, maana yake ni kwamba ana uhakika juu ya kile anachokitarajia miongoni mwa vile visivyoonekana. Hakuna uhusiano wa imani na kitu kilichopatikana au kinachoonekana, ila kuna uhusiano wa imani na kitu ambacho unakitarajia na bado hakionekani. Hiyo inaitwa imani. Bwana asifiwe. Na ili uwe na uhakika, maandiko yanasema ili kuumba hiyo imani lazima kuna sauti iwe imekusemesha, kukuhakikishia juu ya kile unachokitarajia. Ndio maana unaona mwandishi anasema Paulo kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sitasoma kila kitu kwa sababu ya muda, ndio tuombe hapana, kwa sababu kesho nayo ni siku asubuhi. Wasomaji wa Biblia wanaelewa ya kwamba maandiko yanasema mwenye imani au mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa kuna vitu viwili hadi vitatu ni muhimu uweze kuvijua. Kitu cha kwanza, maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa mahusiano ya kusikia na kuumbika kwa imani. Alafu kitu cha pili, maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuna mahusiano kati ya imani na kuishi. Nipungie mkono kama umenikasirikia. Okay, tuko pamoja. Okay, twende sasa. Kwa kuna mahusiano kati ya kusikia na kuumbika kwa imani, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, na imani chanzo chake ni kusikia. Kwa tunapata vitu vitatu: kusikia, imani, maisha. Narudia tena ya mwisho, ya mwisho. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo ili imani iweze kuumbika, imani ya kumwamini mganga wa kienyeji au imani ya kumwamini Yesu, yani lazima kuna sauti ikuaminishe kwamba huyu mganga ni kiboko, huyu Yesu anaokoa, huyu Yesu anafanya hivi. Kwa ukiona mtu ameenda kwenye madhabahu nyingine, kuna sauti alisikia kumwaminisha juu ya ile miungu mingine. Na ukiona mtu amemkubali Bwana Yesu, ujue kuna sauti ameisikia katika Roho Mtakatifu iliyomwambia habari za Yesu, ukuu wa Yesu, nguvu za Yesu na matokeo ya kuwa ndani kwa Kristo Yesu. Na kwa sababu hiyo hatuna aina moja ya imani, tunaamini imani nyingi. Wako wanaomwamini Yesu Kristo na wako hawamwamini Yesu Kristo, na wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kinachofanya tulitaje jina la Bwana Mungu wa majeshi ni kwa sababu tunamwamini Bwana wa majeshi na tunajua uwezo wake ni zaidi ya wanaotaja farasi na magari. Kwa nini kuna tofautiana na imani? Ni kwa sababu ya tofauti ya information. Taarifa ulizozisikia ndizo zinazokuumbia imani. Kwa kuna mahusiano kati ya kile unachosikia na kuumbika kwa imani. Kile unachosikia kinaumba imani yako, na ikiwa mwenye haki anaishi kwa imani, kuna mahusiano kati ya imani inayoumbika na maisha utakayoyaishi. Kwa hiyo chochote unachosikia kinaumba imani. Imani inayoumbika inatengeneza aina, viwango, standard za maisha. Uko hivyo ilivyo ni kwa sababu ya imani ulionayo. Ukiamini yanawezekana, vitu vinawezekana. Ukiamini haviwezekani, vitu haviwezekani. Ukiamini wewe ni mwanamke, kuna vitu hufanyi, huwezi kufanya kwa sababu wewe ni mwanamke. Lakini ukiamini wewe ni mwanadamu, chochote unaweza kufanya, chochote kinafanyika, kwa sababu mambo yanafanyika kwa imani. Hata kama hauna maombi lakini una imani, kuna mahali unaweza kufika, kwa sababu Mungu haangalii maombi, Mungu anaangalia imani iliyoumbwa na maombi. Tunapoomba, maombi yanatusaidia kuumba imani kwamba huu ugonjwa tutapona. Ndio maana tunamwombea mgonjwa, maana yake tunatengeneza imani kwetu na kwake kwamba Mungu anaweza kuponya, anaweza kufufua, anaweza kutajirisha, anaweza kuinua, anaweza kuokoa. Kazi ya imani ni kutengeneza viwango vya maisha. Kwa unachokisikia kinaumba imani.
Imani inayoumbika inaumba maisha. Kiwango chako cha kusikia kinatengeneza kiwango chako cha imani, na kiwango chako cha imani kinatengeneza kiwango chako cha maisha. Standard zetu tunazopishana ni kufikiri na kuamini, ndiko kumetutofautisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukutengenezea maisha, anakutengenezea imani. Na kwa sababu anapoona imani yako ni dhaifu, anasema na wewe mara ya kwanza, atasema na wewe mara ya pili, atasema na wewe mara ya tatu, atasema na wewe mara ya nne, mpaka imani yako itakapoumbika. Haijalishi umezeeka, Mungu atasema na wewe. Haijalishi ni kijana, Mungu atasema na wewe, kwa sababu uzee kwa Mungu ni umri wa kutimiza kusudi la kwake. Sisi hatufi kwa sababu ya umri, tunakufa kwa sababu ya kusudi la Bwana. Daudi alipomaliza shauri la Bwana alilala. Haimsumbui Mungu kumsemesha hata mzee, kwa sababu katika uzee Mungu anaweza kurudisha maisha, ujana wako ukawa kama tai. Kitu gani ninachojaribu kukusemesha hapa? Sauti inapojirudia rudia ndani yako kama shauku ambayo Mungu anakuwekea kufanya kitu fulani, kazi ya ile sauti ni kuumba imani yako mpaka ufike kwenye pointi ya kuamini kwamba huyu anayenisemesha ni Mungu, na hiki anachonisemesha nitakifanya, hata kama kwa akili za kibinadamu siwezi, lakini kwa jinsi ya imani hiki kitu nitafanya. Na ukifanya kinatokea. Sitasoma Matendo ya Mitume hapa, nilisema asubuhi. Ukipata nafasi kasome peke yako sura ya 10 na sura ya 11. Wakati ambao Mungu anamsemesha Petro mara tatu. Anamsemesha mara ya kwanza, anamsemesha mara ya pili, na anamsemesha mara ya tatu. Watu wa asubuhi niliwasemesha kwenye sura ya 10 na sura ya 11 ni habari zinazomhusu Kornelio. Amekuwa muombaji wa muda mrefu na ni mtoaji wa sadaka muda mrefu. Saa 9 za mchana Mungu anakuja kumtembelea Kornelio ili aweze kumsemesha kwamba siku ya kujibiwa kwako ni leo. Na malaika wa Mungu anamwambia Kornelio ya kwamba tuma watu waende Yafa, utamkuta mtu anaitwa Petro, yuko nyumbani kule pwani kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Petro, sijui Petro nani. Anamwambia nenda kule. Alipoenda kule, watu wale walipotumwa kwenda kule, kumbe wakati malaika anamsemesha Kornelio huku na kule Mungu anamsemesha Petro juu ya kufunga safari kwenda kumhudumia Kornelio. Sasa bahati mbaya sana, huyu Mwebrania na huyu huku mwingine hawa ni watu ambao hawaendani, kwa sababu Petro hawezi kuchangamana na kabila la Kornelio. Kwa hiyo Mungu anamuonyesha mfano wa wanyama wenye kwato wako kwenye nguo, alafu Mungu anamwambia chinja hawa wanyama ule. Petro anasema nikaisikia ile sauti mara ya kwanza. Sasa aliona ile picha na akasikia akisemeshwa ndani ya yale maono mara ya kwanza, na ghafla akayapuuza. Akasikia tena ile picha inashuka kutoka mbinguni ya wale wanyama na sauti inamwambia mara ya pili. Ukisoma kwenye sura ya 11, Biblia inasema Mungu akamsemesha mpaka mara ya tatu, na mara ya tatu akamwambia Petro, nilichokitakasa mimi usikiite wewe najisi, mahali nilipopabariki mimi usipaite wewe najisi, kitu nilichokiamini mimi usikiite wewe najisi. Pale nilipoamini mimi unaweza kutoboa, usiseme hapawezekani. Petro alipomuelewa Bwana mara ya tatu, anasema ndipo nikasikia watu wanagonga mlango na wakaniambia kile nilikiona kwenye maono. Mungu alipoona Petro hajasikia mara ya kwanza, akamsemesha mara ya pili, akamsemesha na mara ya tatu. Kuna sauti umeipuuzia mara nyingi sana, lakini wewe sio mfanyabiashara wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida, huduma yako sio ya kawaida. Kazi ya hiyo sauti ni kukuaminisha ya kwamba kuna kitu kikubwa kuliko uwezo wako, kuliko level yako, kuliko umri wako, ambacho Mungu amekusudia uweze kukifanya. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu. Inawezekana hukumuelewa Mungu mara ya kwanza, hukumuelewa mara ya pili. Leo Mungu amenituma tena uweze kumuelewa, ili uinuke kwa miguu yako useme, sasa nitapiga hatua, sasa nitafanya kwa imani, sasa nitakuwa sawasawa na sauti ya Roho Mtakatifu ninayoisikia ndani yangu. Na haya ndiyo maombi ninayokuombea katika jina la Yesu. Watu wa praise, mkae hapo, tukae kwenye maombi hapa kama dakika 40 hivi, tuzungumze na Bwana hapa kama dakika 40 hivi. Kesho tutaanza kitu kingine, tutasogea ndani huko na kitakuwa kimekusaidia. Nitaishia hizi tafsiri tatu, walau zitakuwa zimekusogeza mahali. Usisahau hiki kwenye maisha yako. Mungu hushibisha nafsi yenye shauku, na Mungu huijaza mema nafsi yenye njaa. Lazima ndani yako uwe na shauku ya kufika mahali fulani. Kazi ya shauku ni kukupushi uchukue hatua. Na jana nilikusemesha, shauku anayokutengenezea Mungu inakupa nguvu ya kufanya, Na nguvu hiyo inakuwa kubwa kuliko nguvu ya kuahirisha. Umekuwa mtu wa kuahirisha mambo, umekuwa mtu wa kuacha mambo, umekuwa mtu wa kukata tamaa. Lakini nataka kukusemesha, hautakata tamaa. Kama ulikuwa unanielewa jana napokusemesha, kuna watu ambao kwenye maisha yao akifanya tu kitu kidogo akaona kigumu, anaacha, anatafuta kingine. No. Akifanya tu kitu akaona upepo haueleweki, anabadilisha, anatafuta kingine. Hatufanikiwagi kwa namna hiyo. Kazi ya kujidhabihu ni kufanya jambo ambalo una uhakika nalo mpaka matokeo yatokee. Mpaka matokeo yatokee. Ukifanya jambo tu ukiona gumu kidogo unataka kubadilisha biashara. No, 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 hakuna kitu chepesi kwa staili ya namna hiyo. Ukifanya tu jambo umeona umelisukuma au unasikia hili jambo linachosha, unajihurumia. Unasema maisha yenyewe ndio haya haya. Mwalimu Mwaitenga alisema maisha ndio haya haya. Mimi naona hiki sio cha kwangu, natafuta ile. No, hakuna kujihurumia wakati tunatafuta. Tunajihurumia wakati tumepata, ili kile tulichopata kitupe nguvu tena, kitupe kustarehe tena. Kwa mbingu zikusaidie. Safari ya imani na kumtazama Yesu. Unaweza ukasimama na mtumishi anagawa bahasha kwa ajili ya sadaka, na baada ya hapa nitakupa ajenda kadhaa tuweze kusema na Bwana kwa ajili ya hatima yako.
Kini ni mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza. Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga niangamiza.
Maisha safari tena,
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza.
safari
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza. Nishike mkono nisizame,
Taratibu. Inua mikono yako juu, mtu wa Bwana. Ninazo ajenda tatu na tatu kae nazo kwa Bwana. Na ajenda zote ni kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Na Mungu yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha unafika kwenye hatima njema ya maisha yako. Na mimi ninajua viko vitu ambavyo shetani anaviinua kwenye maisha yako ili kukukatisha tamaa, ili kuzuia kile kinachotakiwa kuzaliwa kisizaliwe. Lakini kama Mungu aishivyo, ambaye huchochea shauku ndani yetu na kuinua msaada wake kutusaidia tufike tunakotakiwa kufika, huyo Mungu anayeishi atakufikisha huko salama. Kwa nataka tupate nafasi ya kwanza tuzungumze na Bwana. Ndani yako unasikia kuchoka, usikii tena roho ya maombi, usikii tena kiu ya kusoma neno, usikii tena roho ya ibada, usikii tena roho ya kuendelea na ule ujenzi, usikii tena roho ya kuendelea na ile biashara. Ndani tu unasikia kuna kitu kimekufa, ndani unasikia kuna hali ya ukiwa, ndani unasikia kuna hali ya ukame. And sometimes unaenda tu kwa sababu Mungu anakuamsha salama, basi mambo yanaenda tu. Lakini Mungu hataki uende kwa kubahatisha. Kwa tutasogea na ajenda ya kwanza kumwambia Mungu afufue kitu kilichokufa ndani yako. Tunamwambia tena Mungu, tunaamsha roho ya ibada, tunaamsha roho ya neema na kuomba, tunaamsha tena roho ya kusoma neno, tunaamsha tena njaa ya kupiga hatua, njaa ya kufanya mambo makubwa. Tunaiamsha hiyo njaa kabla hatujaingia kwenye ajenda ya pili. Na watu wa Bwana, haya sio maombezi, sikuombei. Nataka ukae mwenyewe kwenye maombi. Tuko wengi lakini bado tuna nafasi ya kutosha. Unaweza kutembea tembea, unaweza kukaa ukichoka, unaweza kusimama ukichoka, na unayetufuatilia kwa mtandao, uwe kwenye gari, uwe mahali popote pale. Kwa sababu kama nataka kufufua kitu kipya, nikikuombea peke yangu haitoshi. Unahitaji na wewe kuomba, kwa sababu Biblia inasema kwenye Mhubiri, chuma unoa chuma. Maanake ninapoomba na wewe unapoomba, katika ulimwengu wa roho kuna kitu tunaambukizana, kuna kitu cha kiibada tunaambukizana, kuna kitu cha maombi tunaambukizana. Kwa hiyo tutaingia mbele za Bwana kumwambia Mungu, kiu yangu ya kwamba uamshe tena, utibue chemichemi ndani yangu, ile roho ya ukiwa na ukame iondoke. E Bwana, umeahidi kwenye Yeremia na umesema kwenye Isaya, tena umesema kwenye Ezekieli, hata mahali palipopakiwa, mahali palipo na ukame, ambapo hapakukaliwa na watu, maji, mito ya maji inaweza kububujika tena. Mahali hapo miti na miche inaweza kuota tena. Kwa hata kama ndani kuna ukame, Mungu anaweza kuamsha kitu kipya tena. Mungu anaweza kufufua kitu kipya tena, anaweza tena. Kwa ni saa ya kuchochea kitu cha kiibada, njaa ya kufanikiwa, njaa ya kupiga hatua, njaa ya kutokulizika hatua ulio nayo na kutamani tena Mungu akupeleke viwango vingine. Tukimaliza hicho, tutaenda tena hatua nyingine. Inua mikono yako juu, tutakuongoza kwa dakika chache, alafu utaingia mbele za Bwana. Usiangalie jirani yako anaombaje, wewe ndio unajua. Inawezekana mwenzako hana huo ukiwa na ukame, unapita mwenyewe kwa unabubujika kwa Bwana. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambalo umelituma kwa ajili ya maisha yangu. Ni ishara kwamba yale mema uliyoyaandaa kwa ajili ya maisha yangu yanasubiri njaa na shauku itakayoachiliwa ndani ya moyo wangu, na kile chakula unachowashibisha wenye nafsi zenye shauku kimekwisha kuandaliwa, kinasubiri shauku ndani yangu. E Bwana Yesu, ninaomba fufua tena roho ndani yangu, roho ya ibada, kiu ya ibada, roho ya maombi, kiu ya maombi.
Ninaamsha tena, ninaamsha tena, ninaamsha tena roho ya ibada ndani yangu, roho ya ibada ndani yangu, kiu ya ibada ndani yangu, njaa ya ibada ndani yangu. Ile njaa ulionipa miaka mingi iliyopita, ghafla ikakatika, ghafla ikakatika, ghafla ikakatika, kukawa na ukame uliodumu muda mrefu. Siku hii ya leo, e Bwana, chemichemi ya maji itaanza tena kububujika ndani yangu. Siku hii ya leo tena umande wako utaanza tena kushamiri ndani yangu. Ile roho ya ukiwa, ile roho ya ukame, ile roho ya uzito haitapata nafasi tena ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu. Kuanzia leo, e Bwana, ninatibua chemichemi, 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 ile njaa, ile kiu ya kufanikiwa, ya kupiga hatua katika biashara, katika maisha, katika jambo lolote la maono ya kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sababu alizozitumia adui kuweka ukiwa ndani ya maisha yangu, siku hii ya leo, hizo sababu hazitakuwa na nguvu, hazitakuwa na nguvu. Iwe ni roho za maneno yaliyosemwa na watu, yaliyotamkwa na watu, iwe ni viapo walivyoapa watu mbele yangu ya kwamba siwezi kufanikiwa, na hivyo viapo vikanifanya nimekuwa mkiwa. Iwe e Bwana ni aina yoyote ya matamko niliyowahi kujitamkia au kutamkiwa, kuanzia hapo yakaumba ukiwa ndani ya nafsi yangu. Siku hii ya leo, kila sababu iliyosababisha ukiwa ndani yangu, ukame ndani yangu, haina nafasi katika jina la Yesu. Iwe ni ibada zilizofanyika kwa siri, ibada za matambiko, ibada za kiganga, ibada za kichawi na nguvu zozote za giza zinazotumwa ili kuharibu maisha yangu, zimeumba ukiwa, ukiwa wa maombi, ukame wa ibada. Kuanzia leo ninatangaza ya kwamba nguvu za giza katika anga la Kahama, anga la Shinyanga, anga la Tanzania hazitaweza kuzuia kitu cha ibada ndani yangu kwa jina la Yesu. Iwe ni historia ya kifamilia imenifikisha hapa, imeumba ukame, imeumba ukiwa. Sioni tena njaa ya kutafuta mafanikio, sioni tena njaa ya kutafuta ushindi, maana nafsi inaniambia sisi kwetu ndivyo tulivyo. Kuanzia leo ninakataa hiyo historia, hiyo historia inayoua njaa ya mafanikio, inayoua njaa ya ibada, inayoua njaa ya kusoma neno, inayoua njaa ya kumtafuta Bwana katika jina la Yesu. Inawezekana ni roho ya magonjwa ambayo inanishambulia, imeua kabisa kitu cha ibada ndani yangu. Siku ya leo, siku ya leo ninaiamuru kila sababu, kila sababu inayoleta ukame haina nafasi, haina nafasi kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana, niko mbele za kwako. Ninaomba njaa ya ibada, ninaomba njaa ya ibada, ninaomba kiu ya ibada, ninaomba kiu ya ibada, ninaomba kiu ya ibada, ninaomba kiu ya ibada. Endelea mtu wa Bwana, endelea mtu wa Bwana. Yale maji ya uzima yamekwisha kuandaliwa. Biblia inasema kila aonaye kiu na aje kwangu kunywa, na aje kwangu kunywa. Maana yake maji yako tayari yanamsubiria mwenye kiu. Nami ninakuombea kiu ya ibada tena, kiu ya ibada tena, kiu ya ibada tena, kiu ya ibada tena. Wewe unaisikia ukame, wewe unaisikia ukiwa, wewe unaisikia kukata tamaa, wewe unaisikia kukaukiwa, roho ya kukaukiwa, roho ya kukaukiwa, roho ya kukaukiwa, roho ya ukame, roho ya ukame, roho ya ukame. Hizo nguvu za giza zilizotumwa na hiyo roho inayosema hatutaki aombe, hatutaki aombe, hatutaki asome neno, hatutaki asome neno. Akianza kuomba tunampa usingizi, akianza kusoma neno tunamwekea mawazo mabaya. Sikia ye pepo, sikia ye mizimu, sikia ye nguvu za giza, sikia ye mawazo mabaya, ninakuangusha. Uachie nafsi yake, uachie nafsi yake katika jina la Yesu. Ni kwa ajili yake na uzao wake, ni kwa ajili yake na mwenzi wake, ni kwa ajili yake na kampuni yake, ni kwa ajili yake na biashara zake, ni kwa ajili Yake na hatima yake, ya kwamba leo tunafufua tena roho ya ibada, leo tunafufua tena roho ya maombi, leo tunafufua tena roho ya kusoma neno, leo tunafufua tena njaa ya kupiga hatua, njaa ya kuchukia umaskini, njaa ya kuchukia magonjwa, njaa ya kuchukia kukaa na kudumaa mahali pamoja kwa miaka mingi. Tunaachilia mwamsho mpya tena, uamsho mpya tena, shauku mpya tena. Tunaachilia moto, moto usioweza kuzimwa, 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 katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Endelea kuomba.
Endelea tu kuomba kwa namna hiyo. Iko nguvu ya Bwana inayopita. Moto wa Roho Mtakatifu endelee kuhuisha tena na kufufua vyote vilivyokufa ndani yako, vifufuliwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila kilichokufa ndani yako kikakauka katika jina la Yesu. Huo ukame tunaung'oa, tunaung'oa kwa damu ya Yesu. Tunaachilia nguvu mpya tena itakayochipuza vipawa vipya, utumishi mpya, maono mapya, kibali kipya katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo roho ambayo imekukalia juu yako, hauwezi tena kuwaza mawazo mapana, mawazo yenye mafanikio, mawazo yenye ushindi. Wakati mwingine ufahamu umekamatwa, umefungwa. Leo tunaufungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia moto utakao kusukuma kwenda kufanya vitu vikubwa ndani yako, moto utakaoleta mabadiliko, moto utakaoleta ushindi ndani yako, moto utakaokupeleka kwenye viwango ambavyo Bwana amekusudia vya maisha ya kiroho, vya maisha ya kimwili, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye afya, katika ibada, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa kila roho ambazo zimekukalia, zimekushikilia. Wewe ndio unayejua ni eneo lipi ambalo umekaa kwa ukame, umekuwa mdhaifu, umekuwa mvivu, umekuwa hauna kiu, hauna shauku ya kusimama, ya kufanya. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekuja, nifinyange finyange, nitengeneze tena. Ni saa yako, ni majira yako kuhuisha tena vilivyokufa ndani yangu vikasimame tena. Katika Ayubu anasema, kwani yako matumaini ya mti uliokatwa ukachipuka tena, kuchipuka tena. Mwambie Bwana achipushe tena vyote vilivyokatwa. Inawezekana vimekatwa kwa maneno au kwa ibada, kwa ibada za miungu migeni, lakini liko neno la Bwana lililo hai, linaweza tena kuchipuza, linaweza tena kuhuisha, linaweza tena kuleta uhai hata kwenye afya yako. Haijalishi afya yako imekufa kwa muda gani, lakini kwa neno la Bwana uwe hai, uwe hai, uwe hai. Kila kilichokufa kiwe hai tena na kikachipuze, na machipukizi yake yakatoe matawi mengi, matunda mengi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukaongezeke tena katika imani, ukaongezeke tena katika ibada, katika maombi, katika huduma, ukaongezeke tena kwenye afya yako, ukaongezeke tena kwenye uchumi. Kila roho iliyokukalia juu yako tunaing'oa kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Haijalishi imekaa kwa muda gani, tunaachilia moto unapita, moto unapita, moto wa Roho Mtakatifu. Haya, achia, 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 pigwa kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huo moto wa kimbingu unashuka, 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 unapita, uje juu yako, uje juu yako, uje juu yako, ukuinue tena.
Ropokorobo seke, ropokoriamaseke, rikokorobo seke. Ndio, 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 ndio.
Tunateketeza hizo madhabahu, hizo nguvu.
Rapokorobo seke. Yes, yes, rikokorobo seke.
Ramama baseke ridarabaseke, nguvu inapita, nguvu inapita, nguvu inapita.
Endelea, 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 endelea. Hiyo roho iliyokukalia, iliyokukalia, iliyokukalia inakuachia, inakuachia.
Kila vifungo inakuachia, kila vifungo nikuachie, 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 ili uongezeke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya uzito, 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 roho ya ukame, roho ya ukame, roho ya ukiwa, roho ya ukiwa, roho ya kudumaa, roho ya kudumaa, roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kudumaa, roho ya kudumaa, roho ya kudumaa, roho ya kudumaa, roho ya kudumaa.
Achia, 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 kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio.
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Kila roho iliyokukalia, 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 hiyo roho inayoumba uzito, hiyo roho inayoumba uzito, hiyo roho ya kuchelewesha, hiyo roho ya kuchelewesha, hiyo roho ya kuhairisha, hiyo roho ya kuhairisha, hiyo roho ya kuhairisha, come out in the mighty name of Jesus. Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Nguvu za giza umemkalia muda mrefu, hizo ngome zimemshikilia muda mrefu, nazipasua, nazipasua, nazipasua. Imeandikwa, umezunguka mlima huo, yatosha, yatosha, yatosha.
Ndio, ndio, ndio. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na vifungo, na vifungo kwa damu ya Yesu, jina la Yesu Kristo.
Hiyo roho ya utumwa iliyokushikilia, iliyokukalia, ya kwamba hautakiwi kuongezeka, hautakiwi kupiga hatua, leo ninaamuru, nabatilisha, nabatilisha. Biblia inasema roho ya Bwana ikaniinua, ikaniinua, nami nikasikia sauti ya Bwana.
Ndio, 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 tunapindua, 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 tunapindua kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tunapindua viti vya enzi na mamlaka ya mizimu na mapepo ya kwenye ukoo, kwenye jamii, na uchawi, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Nami ninaomba Roho Mtakatifu ainue roho yako iliyoinama, ainue nafsi yako iliyokata tamaa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mungu ni sana.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Ndio,
Roho iliyokukalia, roho iliyokukalia inakuachia, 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 inakuachia. Ufahamu wako ulio mzito, uliogandamana, uliodumazwa, tunaondoa hiyo roho, tunaondoa hiyo roho, tunaondoa hiyo roho, tunaondoa hiyo roho, tunaachilia chemichemi mpya kwenye ufahamu wako, mawazo mapya kwenye ufahamu wako, mawazo ya ushindi, mawazo ya ushindi yaliyo sauti ya Bwana, yaliyo moto wa Bwana, yaliyo msukumo wa Bwana wa kukupa hatua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote nafsi yako imeshikiliwa, imegandamizwa, tunaidai, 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 iachie hiyo nafsi, iachie hiyo nafsi, iachie hiyo nafsi, achia uchumi wake, achia ndoa yake, achia biashara zake, achia utumishi wake.
katika Kristo, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Mahali popote mmemfukia, mahali popote mmemgandamiza, kofia yoyote ya kipepo mliomvika, tunaivua hiyo kofia, tunaivua hiyo kofia, tunaivua hiyo kofia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndiyo nguvu yako, ndio, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunaing'oa, tunaitoa, tunaitoa, tunaitoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea, endelea kuomba, bado muda wetu ni mzuri. Endelea kuomba, endelea, endelea, endelea.
Masekere masaka, katika jina la Yesu Kristo, nguvu yako Bwana iendelee kupita, iendelee kupita kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kilichoharibiwa tena kikahuishwe tena. Roho ya ibada na maombi, roho ya ibada na maombi ikahuishwe tena. Huduma iliyoko ndani yako ikasimame tena, afya yako ikarejee tena, maarifa yako na ufahamu ukarejee tena kwa jina la Yesu. Bwana akupe kwenda tena kwa nguvu na uwezo huo huo, ukatende mambo makubwa kwa nguvu hizo hizo, kwa uwezo huo huo, kwa maarifa hayo hayo. Bwana akupe kufanya mambo makubwa, mambo makubwa. Tunapindua viti vya enzi vya madhabahu za miungu ya kigeni, tunazipindua, tunazipindua, tunazipindua na kuviteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Haya, unashuka kwenye hizo madhabahu zilizokaa juu yako, unashuka, unapita, unapita kila madhabahu iteketee, iteketee, iteketee. Madhabahu za mabali, madhabahu za miungu ya kwenye ukoo, kwa damu ya Yesu waliokushikilia jina lako, nafsi yako, ufahamu wako, waachie kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ndio, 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 ndio. Haya, achia, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Huo ufahamu na akili zako ziachiwe, ziwe huru, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu mpya ikufunike kwa nguvu na uweza wa Bwana. Nguvu ya Bwana ije juu yako, ije juu yako, ije juu yako. Bwana akutengeneze kwa upya, Bwana akuinue tena kwa upya, Bwana akutengeneze kwa upya. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea uwezo mpya, pokea kibali kipya, pokea ushindi, pokea mafanikio, pokea uponyaji, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakutakuwepo na mapooza wala kufa tena katika jambo lolote utakalolifanya, iwe ni kwa neno au kwa tendo, lazima likazaliwe, likazaliwe jambo jipya kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Afya yako haitakuwa na mapooza tena, biashara yako na kazi yako, uchumi wako hautakuwa mapooza tena.
Rokokoriamase, rikokoroboseke, roboseke, rimamandoroboseke, rokokoroboseke, robokoriamase, rikoroboseke, robokoroboseke, rikokoroboseke, rikokoroboseke, rikimasaka, rikokoriamase, rikokoroboseke.
Utazaa, utazaa, utazaa kilichokamilika, utaleta faida iliyokamilika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio, endelea tu, endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ninaachilia damu ya Yesu, nguvu za giza, nguvu za giza, kila roho iliyokukalia, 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 kuanzia leo hautakuwa kiti chao, hautakuwa kiti chao.
Iko nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Katika rabasiki. Ndio, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia maisha yake, achia maisha yake. Nguvu za giza, nguvu za giza, ninakuamuru, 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 achia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Ndio, kila mifumo, kila mifumo inapigwa kwa damu ya Yesu. Inaachia, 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 inaachia katika jina la Yesu.
Nguvu za giza, come out, come out, come out.
Tunaruhusu nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana iendelee kushuka na kupita na kufanya kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia, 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 achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Sema, e Bwana Yesu, ninaisogeza hatima ya maisha yangu mbele za kwako. E Bwana, ninasimama kama kuhani wa maisha yangu na wakili wa siri za Mungu juu ya hatima yangu. Ninajua kabisa hatima yangu ni kubwa, mahali unakonipeleka ni mahali pa juu. Kitu chochote kilichoweka zuio la kukua na kuchanua kwa hatima yangu, kuanzia leo, kuanzia leo ninaamuru kila zuio, kila zuio, kila zuio lililo mbele ya kufanikiwa kwangu kiroho na kimwili, hilo zuio liwe la kipepo, ninaliamuru, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Ziwe ni ngome za kuzimu zilizoweka mipaka, zilizoweka mipaka ya kwamba kuna mahali siwezi kufika, ya kwamba kuna mahali siwezi kuvuka. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ninaamuru kila mipaka, kila mipaka walioniwekea juu ya hatima yangu, hiyo mipaka, hiyo mipaka inavunjika, inavunjika, inafutika, inafutika. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Ombea hatima yako, ombea hatima yako. Ni ajenda yetu ya pili. Mazuio yoyote ya hatima yako, mipaka yoyote ya hatima yako, kila mipaka waliokuwekea juu ya hatima yako, juu ya hatima yako, juu ya hatima yako. Wengine wamewekewa mipaka ya magonjwa, ya magonjwa. Kwa njia ya magonjwa hauwezi kufika popote. Leo ninaamuru hiyo madhabahu ya magonjwa iliyotumwa kwenye maisha yako ili kuua hatima yako, roho ya magonjwa toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia maisha yake, achia familia yake, achia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipaka iliyochorwa kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu tunaifuta, tunaifuta, tunaifuta hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka waliosema utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Tunatangaza kwa mkono wa Bwana, tutavuka, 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 tutavuka. Haribu hiyo mipaka, haribu hiyo mipaka, haribu hiyo mipaka, mipaka walioweka mbele ya maisha yako kwa njia ya sadaka, kwa njia ya kafara, kwa njia ya maneno, kwa njia ya uganga, kwa njia ya ushirikina. Haribu, haribu hiyo mipaka walioiachilia kwenye familia kwa kuachilia roho ya ulevi kwa mume wako, roho ya ulevi kwa watoto wako, kama mipaka inayozuia msifike mbali. Tunatangaza hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka mliotuwekea, mliotuwekea, hiyo mipaka uliyomwekea huyu dada, huyu dada, huyu dada, hiyo mipaka inavunjika, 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 inapasuka, inapasuka, inafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, Endelea kuomba, endelea kuomba. Unasema mwalimu, nafanya vitu lakini havifiki mwisho, kila anachoanzisha kinakufa njiani.
Jina la Yesu.
Mwalimu, nafanya vitu na vitu unavyofanya ni vingi, hakuna kinachosimama. Kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, anayetangaza mwisho kabla mwanzo haujaanza, yule anayekupa kuanzisha ndio anakupa kumaliza. Leo tunatangaza kile ulichokianzisha Januari hakitakufa, hakitafia njiani, hakitafia njiani, hakitafia njiani, hakitafia njiani. Hiyo mipaka waliokuwekea ya kwamba utaanzisha mambo lakini hayatafika mwisho, leo natangaza kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii ya kwamba utaanzisha na mambo yatafika mwisho, ya kwamba utaanzisha na utatengeneza faida wala sio hasara, kwa kuwa Mungu tuliye naye ni Mungu anayetufundisha kutengeneza faida, kutengeneza faida. Hayo mazuio, hayo mazuio waliokuwekea yanavunjika, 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 yanavunjika. Ninatangaza hakuna atakayekuzuia, hakuna atakayekuzuia, hakuna atakayekuzuia. Moto uliowaka, moto uliowaka, moto uliowaka, njaa ulio nayo, njaa ulio nayo, hakuna atakayekuzuia kukitafuta chakula, hakuna atakayekuzuia kuyapata mafanikio, hakuna atakayekuzuia kumtafuta Bwana. Hayo mazuio juu ya hatima yako waliokuwekea, hayo mazuio, hayo mazuio, hayo mazuio, hayo mazuio tunayaondoa. Mazuio ya wakuu wa anga, mazuio ya wakuu wa mji, mazuio ya wakuu wa giza tunayaondoa, tunayaondoa. Mazuio ya ukabila tunayaondoa. Kila vita ulionayo ofisini, kila vita ulionayo kwenye biashara, kila vita ulionayo kazini inayokuzuia, inayokuzuia, walikuja kwa njia moja, tunawatawanya kwa njia saba kwa jina la Yesu. Kanda ramosikirimasa rapokoriamasikirimasa rikikindirimasaka ropokoroboseke rinda ramosikirimasaka rikokoriamasikirimasanda rapokoroboseke rikikindirimasaka. Milango iliyokuwa imezuiliwa, milango iliyokuwa imefungwa, tunaiamuru iwe wazi, tunaiamuru iwe wazi, kwa kuwa imeandikwa, na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala hayatafungwa usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao, sawa na Isaya 60:11. Nami ninaamuru malango yaliyokuwa yamefungwa yawe wazi sasa, yawe wazi sasa, yawe wazi sasa. Hatua za miguu yako zilizokuwa zimeshikiliwa ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa. Kila uzito wa kupiga hatua unaondoka sasa, unaondoka sasa. Kila minyororo iliyokuwa imefunga hatima zako inakatika sasa. Kila mkatale uliokuwa umekushikilia, huo mkatale unavunjika sasa, unavunjika sasa. Ninaona wepesi watu wakikimbia, ninaona wepesi watu wakitembea, ninaona wepesi watu wakipaa, sawa sawa na neno la Bwana. Atatupaisha juu kwa mbawa kama tai, tutakimbia wala hatutachoka, wala hatutachoka. Na mimi ninakuombea hiyo roho ya wepesi, hiyo roho ya wepesi, mwendo wa tai, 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 kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako. Kama umekaa simama. Tunapomalizia ombi hili la mwisho, shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako. Biblia imesema kila nafsi yenye shauku Bwana anaishibisha, na kila nafsi yenye njaa Bwana anaijaziliza mema. Ukiwa umeshika hiyo sadaka, mwambie Mungu, yale mema ulioniandalia ninapokea hayo mema, ninajiambatanisha na hayo mema. Milango yangu iko wazi kupokea hayo mema. Si tu kwamba tuna shida na shauku, lakini tuna shida na mema. Mwambie Bwana, endelea kuomba, ombea mema biashara yako, ombea mema watoto wako, ombea mema uzao wako, ombea mema kazi zako, ombea mema. Sijui ni eneo gani Umeona umestaki kwa muda mrefu, limekuwa zito kwa muda mrefu, umedumaa kwa muda mrefu. Ikiwa una kiwanja umedumaa kwenye ujenzi, mwambie Mungu, ninaomba mema ya kuanza kujenga sasa, ya kukamilisha sasa. Inawezekana ni kusudi lako kununua kiwanja na umedumaa kwenye hilo wazo. Omba mema, omba mema sasa, omba mema sasa. Njaa tunayo Bwana, tunaomba hayo mema kwa njia ya hii sadaka. Umesema utaamuru madirisha mbinguni yafunguka na baraka zako zitaachiliwa tena, utamzuia yule alaye. Nasi tunaomba sasa, ninaomba hayo mema kwa ajili ya huyu mama asiyezaa. Ninafungua mlango wake wa uzazi, tumbo lake la uzazi, mirija yake ya uzazi. Ninaruhusu mema ya kupakata mtoto, ninaruhusu mema katika jina la Yesu. Zile mimba zilizokuwa zinaharibika hazitaharibika tena, hazitaharibika tena, hazitaharibika tena. Ninaomba hayo mema, mema ya walioandikiwa kuolewa hawatazuiliwa, walioandikiwa kuoa hawatazuiliwa. Ninaomba hayo mema, promotion hapo kazini, kuinuliwa hapo kazini. Ninaomba hayo mema kwa ajili ya huyu baba kwenye utumishi wake, kwenye huduma yake, kwa ajili ya huyu mama. Ninaomba hayo mema, hiyo roho ya mema, hiyo roho ya mema, hiyo roho ya mema itokayo enzini uliyoiachilia kwa Kornelio, achilia kwa hawa watu, achilia kwa hawa watu, achilia kwa hawa watu, achilia kwa hawa watu, achilia kwa hawa watu. Yale mema uliyomtendea Ibrahimu fanya kwa watoto wako. Yale mema uliyomtendea Hana asiyekuwa na mtoto fanya kwa hawa watu. Yale mema uliyomtendea Esther aliyekuwa yatima watendee na hawa watu. Yale mema uliyomtendea mama wa Sarepta aliyekuwa na kufa kwa njaa ukatenda muujiza, tenda kwa hawa watu. Hayo mema yakujie, hayo mema yakujie, hayo mema yakujie. Kwa ajili ya kukushikilia kwenye madhabahu zao, hakitakuwa na nguvu tena ya kukushikilia, kwa kuwa wewe ni mtawala juu ya viti vyote vya enzi vya kipepo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya kila sadaka ambayo e Bwana tumeinua madhabahuni kwako, kama ambavyo mtumishi wako Ibrahimu alimuinua Isaka mlimani, ndivyo ambavyo tumeinua Isaka wetu kwenye mlima wa Bwana. Nasi tunakusihi uipokee hii sadaka e Bwana, na kwa njia ya hii sadaka natangaza baraka kwa watumishi wako hawa. Wabariki katika kazi za mikono yao, katika ndoa na familia zao, katika uzao wao, na chochote chema wanachokifanya usiwapungukie e Bwana. Na ile njaa na shauku tuliyoomba kwao haitakatika katika jina la Yesu, na kila wawapo na shauku, mema yako hayatapunguka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Tunaiweka wakfu tena siku ya kesho, itakuwa siku ya baraka asubuhi, itakuwa siku ya baraka jioni pia, katika semina ambayo tutakuwa tukiendelea nayo kule. E Bwana, sante kwa sababu yanatendeka haya yote kwa ajili ya utukufu wako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tuseme amen. Karibu Baba kwa ajili ya baraka.
Amen. Niwakaribishe kesho asubuhi, jioni tutaungana kwa Mwakasege, kwa mwalimu Mwakasege. Kesho jioni hatutakuwa hapa, lakini asubuhi nikukaribishe, tutaendelea na neno pamoja na maombi. Kwa hiyo ninakukaribisha na praise, tufike kwa wakati, ikiwezekana mtumishi saa 12 na robo asimame kwa ajili ya neno. Maana yake hata saa 12 kasoro 10 tunaweza tukafungua kwa maombi na kuendelea na sifa na maombi. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akujibu siku ya dhiki, na jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Bwana na akupe msaada unaotoka patakatifu pake na kutegemeza kutoka Sayuni. Bwana azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako, naye akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Tuombe basi, tuwekewe chombo, wazee wa kanisa na watumishi wa Mungu, chombo cha sadaka tafadhali. Karibuni, karibuni kwa ajili ya